Hello, habari. Kwa majina ninaitwa Grace Diki Magoma, ni mwanzilishi wa kampuni ya Sensia ya Hair Growing Solution inayomsaidia mhanga wa changamoto sugu la tatizo la upara eneo la paji la uso kuondokana na changamoto hiyo kwa kutumia njia za asili au bidhaa asilia. Moja kwa moja leo ningependa tuongelee hatua 5 za kufuata ili mtu aweze kuondokana na changamoto ya upara eneo la paji la uso. Namba 1, utatakiwa uwe na conditioner. Faida ya conditioner kwenye nywele yako ni kuiandaa nywele ili isikatike endapo utaendelea na zoezi lingine linalofuata huko mbeleni. Hiyo ndo kazi ya conditioner, nywele isiendelee kukatika. Nayo conditioner inapakwa ndani ya dakika 5 ukiwa umeivaa mfuko wa nailoni. Kwa nini tunavaa mfuko? Ili hiyo dawa ya conditioner ienee kila sehemu, kusiwepo na eneo ambalo halijaenea hiyo conditioner. Nayo tunataka ili conditioner iweze kufanya kazi vizuri, inahitaji joto la wastani, ndio maana utatakiwa uvae mfuko wa nailoni. Haitakiwi kuzidi kukaa kichwani mwako zaidi ya dakika 5. Nayo conditioner itatakiwa ipakwe kwenye nywele. Zingatia sana maeneo ya nywele. Stepu ya pili au hatua ya pili ni matumizi ya shampoo au sabuni. Kazi ya sabuni au shampoo ni kuondoa jasho ambalo liliwahi kuwepo hapo zamani, ili uweze kupaka hivyo unavyovipaka na viweze kuingia kwenye matundu ya uzalishaji nywele, ili kukawe na uzalishaji mzuri wa nywele. Hivyo basi, sabuni hii inaondoa uchafu ambao uliwahi kuwepo zamani, na uchafu huo sio rahisi kuondoka kwa maji ya kawaida, bali uchafu huo unaondoka kwa sabuni nayo au shampoo isiyo na chemical. Na sifa ya sabuni au shampoo isiyo na chemical ni inatakiwa isiwe na ingredient ya sulfate. Sulfate haitakiwi kuwemo kwenye sabuni yako au shampoo yako. Yaani hiyo shampoo au hiyo sabuni unayotakiwa kuitumia isiwe imetengenezwa kwa kemikali ya sulfate. Yeah. Na kwa nini isiwe hivyo? Kwa sababu sulfate ina tabia ya kukausha ngozi. Sasa ngozi yako ya uzalishaji nywele ikikauka, basi hata hiyo nywele haitoweza kukua vizuri. Na kama unavyofahamu, hizi kemikali zikikausha sana nywele, basi nywele inakuwa rahisi kukatika. Ila step ya tatu unachotakiwa kufahamu ili kuweza kuotesha upara eneo la paji la uso ni matumizi ya protein deeping conditioner. Kwa nini ni protein deeping conditioner? Protein ni kiungo mama muhimu ambacho kimesababisha kuundwa kwa nywele yako. Sifa ya nywele yako ni imetengenezwa kwa jamii ya protein. Ili nywele iweze kukaa katika mazingira ambayo yanahitajika ili iweze kukua, lazima kuwe na presence ya protein. Sasa protini ndiyo itakayoisaidia nywele kuishi katika mazingira iliyoumbwa. Kwa hiyo bidhaa ambayo utatakiwa kuwa nayo nyingine ni ya protini. Hiyo ndio itakayoisupport nywele yako katika kukua.
Nayo sifa ya protini itapakwa kuanzia dakika 30 mpaka 45, na hapa itategemea na aina ya mtaalamu atakayekuelekeza. Hivyo basi, protini hii nayo itapakwa na kuvalishwa. Utatakiwa pia uvae mfuko wa nailoni ambao utakusaidia kutengeneza joto ili bidhaa hiyo ya protini iweze kuingia vizuri ndani ya ngozi yako kuweza kusupport nywele yako. Bila kusahau, utatakiwa uipake ndani ya dakika 30 mpaka 45 na utatakiwa uioshe dawa hiyo au chakula hicho cha nywele. Baada ya hapo, zoezi itakayotakiwa kufata ni zoezi la upakaji wa mafuta. Na kabla sijaendelea, kumradhi, utatakiwa utumie protini hiyo kutokana na ratiba uliopewa. Na baada ya hapo, protini hiyo utatakiwa uipake kwenye nywele, sio vinginevyo. Hivyo basi, zoezi au hatua itakayofuata ni hatua ya upakaji wa mafuta. Nayo mafuta haya yatapakwa kwenye ngozi, sio vinginevyo. Ngozi hiyo ili kusupport ukuaji wa nywele. Katika mafuta tuna makundi aina mbili ya mafuta. Kuna kundi la carrier oil ambalo mafuta yake ni kama mafuta ya olive, mafuta ya castor oil, mafuta ya argan oil, mafuta ya nazi. Na kundi la pili ni mafuta ya essential oil ambayo ndani yake kuna lavender oil, kuna peppermint oil na kadhalika. Sasa mafuta utakayotakiwa kuwa nayo yanatakiwa yawe yamechanganywa na makundi haya mawili kwa ratio maalum, kwa sababu utakapokosea basi unaweza ukawashwa na ngozi. Katika ya makundi mawili, kuna kundi la kwanza la mafuta ambao yenyewe tuseme yamepoa, ila kuna hili kundi la pili ndio linalopelekea kuwa na kusupport ukuaji wa nywele. Kwa hiyo mafuta utakayotakiwa kutumia yote yatatakiwa yawe yamechanganywa katika haya makundi mawili. Ila kuna hatua ya tano ambayo ni upakaji wa leave-in conditioner. Leave-in conditioner yenyewe kazi yake ni kwamba inarejesha nywele yako katika hali ya kawaida ambapo Mungu kaiumba. Leave-in conditioner inaifanya nywele isiwe kavu, ibaki na unyevu muda wote, na inaifanya nywele yako irudi kwenye hali ya kawaida ambapo Mungu kaiumba. Hivyo basi, hizo ni hatua tano ambazo nazitumia mimi kuweza kuotesha upara eneo la paji la uso. Na hizi hatua pia zimetofautiana kutokana na aina ya mtaalamu. Kuna wengine wana hatua zaidi ya tano, kuna wengine wana hatua zaidi na zaidi. Itategemeana na mtaalamu gani anayekusaidia kuotesha upara eneo la paji la uso. So hivi hatua ni ziko katika maisha yako, ni aina ya lifestyle ya maisha yako ambayo unatakiwa uwe nayo katika ratiba maalum. Nayo itatakiwa ifanyike kila baada ya wiki mbili, yani kila baada ya siku 14 ndio utakuwa unafanya zoezi la bidhaa zote hizi nilizozitaja, na itatakiwa ratiba hizi ziwe ndani ya maisha yako, yani iwe part of your life, isiwe leo unatumia kesho unaacha. Sio rahisi kupata matokeo kwa 100%, ila ukifuata maelekezo ya utumiaji wa hizi bidhaa au hizi bidhaa nilizozitaja, basi Na kugarantii utapata matokeo kwa 100% endapo hutoruka ratiba. Na inawezekana wengine wakachelewa kupata majawabu, ila hii pia inatokana na mapokeo ya bidhaa kwenye mwili wako. Hivyo basi, na kusisitiza wewe ambaye unataka kuondokana na changamoto ya tatizo la upara eneo la paji la uso, hakikisha upo ndani ya hatua hizi nilizozitaja ili kuweza kuepuka changamoto hiyo ya upara eneo la paji la uso. Ni mimi Grace Dick Magoma, tunapatikana kwa namba zifuatazo: 0621792388. Unaweza ukapiga au ukatuma message kwa kuzingatia hatua hizo tano nilizozitaja bila kuzisahau wakati tunaongea. Ni mimi ni mfuatiliaji wa maendeleo ya nywele yako Grace Dick Magoma. Karibuni sana kwa ajili ya darasa la siku nyingine.